Kuhusiana na habari ya hii ugonjwa wa Kalazaar ambao unaendelea katika eneo mbalimbali, na tumekuwa na hali ya taharuki katika eneo la Laisamis, Loloko, Moyale na pia Saku. Ugonjwa wa Kalazaar ni ugonjwa ambayo imekuweko hapo katika eneo la Marsabit kwa muda mrefu sasa. Inajulikana kuwa ni eneo ambalo liko na ugonjwa wa Kalazaar ambayo tangu wa mwaka wa mwisho wa mwaka wa 90s ambayo zilikuweko na katika imeonekana mara mingi sana ikiathiri afya ya wananchi katika eneo la Moyale, iwe Dabel, Golbo, eneo ya Sololo, Uran, Torbi, ikiwemo pia Shur, Bubisa area na upande wa Lokoloko. Kwa hivyo leo hii tunataka kupatiana taarifa ya kuwa kuna kidogo hali ya taharuki ama hali ya stress kidogo ambayo zimeletwa na findings za wafanyikazi wa idara ya afya ya kuwa ugonjwa wa Kalazaar sasa inaendelea kuzidi kiwango ile ambayo tuliweza kurekodi katika miaka za hapo awali. Mwaka wa 2020 tulikuwa na cases kama 55, 55, na mwaka ambayo inafuata wa 2021 tulikuwa na 36, mwaka wa 22 tulikuwa na 30 na 23 na 40, mwaka wa 2023 ilikuwa cases 47 na mwaka wa 2024 ilikuwa cases 60. Ukiona hizi inaenda juu na kwenda chini kwa miaka, lakini on average kwa takrimu haiwezi zidi kwa mwezi cases tano ama sita kwa mwezi. Ikizidi sana ni cases kama tano sita ambayo imekuwa recorded. Lakini mwaka huu ambayo imetutishia sasa kidogo, tukaona hii inaleta hali ya tashwishi, ni katika mwaka huu mwezi wa Januari na Februari pekee tumeweza pata cases 25. Hiyo ni kumaanisha kuwa hiyo ni average ya 12, 13 kila mwezi. Kwa hivyo imezidi kama maradufu kutokana na takwimu ile tunazo hapo mbeleni. Kwa hivyo jambo hili ni jambo, cases hizi ambazo zimetokezea, basi haya ni maneno ambayo imetuweka wasiwasi kidogo, na tumeweza kuhakikisha ya kuwa tunaidhibiti hali ambayo iko na tuhakikishe ya kuwa wananchi hawadhiriki zaidi na kutokana na ukali wa ugonjwa hii ya Kalazaar. Ikumbuke pia tuliweza kupoteza mtu mmoja hapo jana kutokana na ugonjwa wa Kalazaar, na katika hospitali zetu leo, okay, mpaka leo tuko na watu sita ambao wako na ugonjwa wa Kalazaar ambao imekuwa detected, ambao wanapata matibabu ya ugonjwa wa Kalazaar. Lakini kuna cases mingi sana ambazo ziko eneo mbalimbali katika eneo la Loloko, Shur, Bubisa, Marsabit mpaka Moyale ambayo wameonyesha baada ya kuwa tested wako na dalili ya ugonjwa wa Kalazaar. Lakini ile confirmed ambayo tunaitreat wako kwa matibabu ni watu ambayo wamewekwa kwa matibabu ni watu sita, ikiwemo wawili kutoka Moyale, tatu wakiwa Saku Referral Hospital, Marsabit County Referral Hospital, na moja ambayo kwa katika Laisamis Hospital. Hao ni watu sita, na tumesema tumepoteza mtu mmoja jana, na ni maneno ya huzuni, tunaomboleza na tunatuma risala ya rambirambi kwa familia ambayo walipoteza mpendwa wao. Na leo hii gavana mwenyewe ako katika eneo, asubuhi hii gavana ako katika eneo ya Lokoloko na Laisamis pia kuhakikisha kuassess ile ambayo hali ya preparedness yetu ambayo tumeziweka, mkakati ambao tumeziweka, aweze kujionea mwenyewe na kushuhudia na kuhakikishia wananchi kuwa kaunti ya Marsabit Tuko tayari, tuko na wananchi, na kwa hivyo hakuna hali ya wasiwasi ambayo ungefaa kuwa katika eneo hizo. Kwa hivyo ameenda kuomboleza pamoja na hawa na pia kuhakikisha that assessment zetu ziko sawa katika hizo facility. Kwa long term pia katika mwaka huu, kutokana na haya tuko na madawa katika hospitali zetu ya Kalazaar ziko kwa saizi ziko, na hatuna hali ya wasiwasi ya kusema sisi hatuna madawa. Madawa za Kalazaar, ya Kalazaar iko na tutaweza kuwapatia takwimu za ile madawa ambazo ziko na tunajua zinatosha. Ile kitu ambayo haiko kwa saizi ambayo zimeisha ni testing kits ambayo leo hii tumeweza kuipata na tutatuma katika eneo la Uloko, eneo ya Moyale, eneo zile zote Turbi, ili ya kuhakikisha kuwa tunaangalia surveillance iko vizuri, na officers wetu pia wako tayari, wako kwa ground wakifanya wakiwajulisha, elimisha wananchi juu ya athari ya ugonjwa ya Kalazaar na vile ambayo inahitajika kufanyika. Kwa hivyo kwanza nawapa pole zangu kwa niaba ya serikali ya kaunti na kwa niaba ya gavana pia, kwa wale ambao walipoteza mpendwa wao na wale ambao bado wako hospitalini, tunawatakia wapate nafuu, na kwa wananchi general tunawaambia msiwe na wasiwasi, tunaishughulikia na pia tunawasihi wadau wengine non-state actors kwanza watusaidie katika kupambana na hali hii, na wiki ijayo tutaweza kufanya fumigation ile ya kupiga spray areas ambazo ziko na prevalence ya sandflies ile ambayo inaleta ugonjwa wa Kalazaar. Hii itakuwa inaongozwa na gavana mwenyewe. Kwa hiyo wiki ijayo tutaweza kushuhudia spray katika eneo za Logloco, area za Sololo, area Dabel, Golbo, area Turbi, ikiwemo Shur na zingine. Asanteni.